Asante sana viongozi wa kanisa, rais wetu Dr. Ruto, na nikizingatia itifaki zote, na wasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisalimieni hivi, muriaro muyakenu. Asante sana. Yangu itakuwa machache. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa hapa, the last time we were here, na tulikuwa pia na rais wetu, na wakati huo alikuwa naibu wa rais. Na kuwa hapa tena ni Mungu kanatigua ndo wetu. Nashukuru kanisa kwa sababu ya kazi ambao mmekuwa mkifanya ya kutuleta pamoja na kutuhubiria neno la Mungu na kuombea nchi yetu, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo tumepewa pia na Mungu kupitia Biblia. Sasa ndio nisichukue muda wote, ningependa nishukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu mimi sasa huu ni muhula wangu wa pili nikiwa mbunge wa constituency ya Runyenjes, na muhula uliopita kuna yale mambo ambayo nilijionea, na pia sasa kuna yale ambayo nimeweza kuona. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu ulikuja pale Runyenjes ukatuahidi kwamba tukikuchagua uwe rais wetu utatujengea barabara ambazo zilikuwa zimekwama kwa miaka yote kwa serikali ambazo tulikuwa tumechagua kuanzia ya Kenyatta, ya Kibaki, ya Uhuru Kenyatta mwenyewe. Hizo barabara ilikuwa kila uchaguzi ahadi, lakini serikali ikipatikana hakuna. So wewe ukawa rais, ukatuomba kura, tukakupatia kura zetu, na sasa what we are seeing in Runyenjes constituency is something that has not been seen before. Why? You promised that you would construct the road from Rukuriri to Kiangungi to Kadageri. As we speak now, hiyo barabara imeisha. Mr. President, ukatuahidi kwamba hiyo barabara kwa awamu ya pili ama phase 2 utahakikisha imefika Kanyuambora. As we speak, Mr. President, hiyo barabara saa hii tayari contractor amefika Kigumo with excavation, na ile speed ako nayo ni kama ya risasi. Ametuahidi kwamba by December atakuwa amefikisha hiyo barabara mpaka Kanyuambora mahali wewe ulisema. Mr. President, you promised that you would do the road from Kevwe to Kevote. And most recently tukakuomba tukiwa na Her Excellency Governor ukubali hiyo barabara ifike kule Ndoori. And you granted our request. Saa hii as we speak, there is a contractor on site who is working smoothly, and we can see that that road for sure itafanyika. There is also something that you did which I will remind you because I know you might have forgotten. Uliahidi kwamba ile barabara ya kutoka Kieni kufika Kathanjure kufika Karurumo, kwamba ukikuwa rais utafukuza huyo contractor ambaye alikuwa amekwama na hiyo barabara miaka 9 na hakuwa amemaliza. And for sure, when you became the president, ulikuja ukafukuza huyo contractor ukaleta mwingine, and I wish to confirm to you as the representative for that constituency that huyo contractor amemaliza hiyo kazi na hata akamark barabara na hiyo kazi imefanyika. So, Mr. President, you are a promise keeper and I want to thank you for that. Na mimi nataka nitofautiane na wale ambao wanasema ati ulitudanganya, lakini wanasema ulitudanganya asubuhi, lakini jioni wanakuja kupigwa picha kwa ile kazi ambayo wewe unaendelea kufanya, which I don't think is okay. It is not okay to be dishonest, isn't it?
Kama rais aliahidi na ametenda, kuja simama hapo, pigwa picha, sema rais aliahidi na amefanya nini? Na amefanya. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla niketi, niruhusu tu nikushukuru pia kwa kuna wazee ambao najua hawataweza kuongea na pengine hawako hapa. Over the years from 1963 since independence, kuna watu tumekuwa hapa tukiwaita village elders. Hao village elders wamekuwa wakisaidia serikali na kazi bila any form of appreciation. There is only one president who has thought that it is okay, that it is good to appreciate village elders, and that president is none other than yourself. Hao wazee kutoka huu mwezi wa Julai watakuwa wanapokea kitu kidogo ambayo itakuwa, na unajua ni watu wazee, wengi wao ni watu wazee. Hiyo kitu kidogo itawasaidia kulipa SHA na kununua kitu kidogo ya kuweka kitu kwa tumbo, ama namna gani? Tondu guti mundu taivuli yake kana tiguo. Lakini finally, as I sit down, Mr. President, allow me to request you. Tumeona kuna kazi kubwa pia umeweza kufanya ya Kenya. Umeweza kusukuma SGR reli from Naivasha. Sasa tuliona contractor ameingia kazi, ataisukuma mpaka boda. Na tumeona kuna barabara kubwa inaitwa ya kutoka Rironi kwenda mpaka kule Nakuru pande hiyo. Mr. President, allow me to request you. Hapa tuko na shida, tuina thina. Hii barabara yetu kutoka pale Makutano kuja Mwea, kuja Embu, kupita hivi Runyenjes mpaka Meru. Hii barabara sasa ni kama sasa imeisha, imejaa viraka. We are spending a lot of time from Makutano to Runyenjes. And you know I am a frequent person to Nairobi and back. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kindly consider the dualling of that road so that we spend less time from Nairobi to this place. Kwa sababu hata watu wa Meru sasa, magari za Meru wameanza kuhepa hii barabara. Na unajua magari ikihepa ni biashara imehepa, ama namna gani? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna biashara iko hapa, na kabla hata niseme mambo ya matatizo, ni kushukuru kwa sababu ya bei ya kahawa. Wakulima wa kahawa hapa wako na pesa kwa sababu uliwaahidi utafukuza macartels, ukawafukuza. Sasa biashara ya kahawa imeanza kuinuka, na ile mmea watu sasa siku hizi wanapanda. Mheshimiwa Rais, tuseme ukweli, saa hii hata hii mvua kidogo, ile mmea watu wanapanda hapa ni mmea ya kahawa. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu kahawa imeanza kuleta mapato ya juu, lakini kuna mmea umebaki nyuma kidogo, mmea wa makadamia. Biashara yetu ya makadamia, Mheshimiwa Rais, imekwama, imezorota. Ile makadamia tulikuwa tunauza 200 na juu, hii mwezi ya 3 na 4 tumeuza 1 kg 30 shillings. Niguo kana tiguo? Sasa Mheshimiwa Rais, imekwama kwa sababu kuna watu wa kutoka China walikuwa wananunua makandamia yetu na walikuwa wananunua na bei iko juu. Tukaambiwa lazima makadamia iwe processed ili tutengeneze kazi, na tukiambiwa ni kazi zinatengenezwa za vijana wetu tunafurahia. Lakini sasa shida ni hii, bei nayo imeshuka chini sana, na hiyo mmea inafaa kusaidia wakulima wetu. Mwisho kabisa, stima. Mheshimiwa Rais, kuna stima inawekwa na watu wanaitwa Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Mheshimiwa Rais, hao watu wanafanya kazi yao vizuri kwa project zao, wanaisukuma. Lakini kuna program ambayo ni ya AFDB, ile ya World Bank. Mheshimiwa Rais, hiyo kazi, wacha niseme tu ukweli, imekwama. Contractor ambayo alipewa kazi, like in my constituency, Ako na miradi 19 in my constituency na amekuwa amekwama. Ningekuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi najua wewe ni mtendakazi, tukwamulie huyo contractor, kwa sababu kazi ashapewa. Wewe yako ulifanya, yeye akapewa yake. Sasa kazi yake imekwama, na yake ikikwama inafanya yako ikae ni kama imekwama na yangu ikae kama imekwama, na mnajua sasa hiyo sio mzuri, ama namna gani? Uguo riu ninarangia no ninakena, lakini Mheshimiwa Rais tunakupenda na tuye aembu twisi wega urivagwa na mundu ndangigwika wega ucoke umurive na uru, kana tiguo? Wega urivagwa na ndui na wega. So asante sana Mheshimiwa Rais na karibu tena, asante.